Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kufika Kigoma salama. Tuliweza kuingia jana, hali ya hewa kwa kweli nafikiri ni nzuri kabisa, hali ya hewa rafiki kwa ajili ya game. Kikubwa ni tumejiandaa, tumekuja vizuri kwa ajili ya mechi hiyo. Tunajua haitakuwa mechi rahisi kwa sababu Mashujaa ni timu ambayo imekuwa ipo chini, kwa hiyo najua itakuja kupambana kuhakikisha inakwenda juu. Of course wamefanya usajili, wameingiza maingizo jipya, ukiangalia kwamba wana timu mpya kabisa, kwa hiyo watakuja na timu nyingine. Kwa hiyo tumejiandaa pamoja na mabadiliko na ugumu wa mechi hiyo, tuhakikishe tunapata alama tatu kesho na kuweza kwenda katika mechi inayofuata tukiwa tuna alama tatu kutoka kwa Mashujaa Kigoma.
Asante mwalimu, umezungumzia kwamba mnakwenda kukutana na timu mpya kutokana na maingizo yao mapya. Inaweza kutengeneza wakati mgumu kwenu kuona mbinu zinaweza kwa maana mbinu ambazo mnaingia nazo, sababu timu mpya kipindi cha usajili hamjapata nafasi ya kuiona.
Nafikiri timu mpya kama nilivyosema, lakini mwalimu ni yule yule, sidhani kama kutakuwa na vitu vipya, na wachezaji waliosajiliwa ni wote wanajulikana, ni wale wale ambao ni Watanzania. Cha msingi ni kwamba tumejipanga kwa kila tofauti tutakayoikuta, tuhakikishe tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Mwalimu, umeondosha safu ya ushambuliaji pale, kuondoka kwa Moses Phiri, lakini pia Jean Baleke, pengine mmeenda kusajili mastraika wapya kabisa ambao wameanza kucheza juzi kwenye mchezo dhidi ya Tembo, na tumeona kati ya wale ni mchezaji mmoja ambaye amejaribu kuonesha kitu. Pengine kuna cha tofauti ambacho mmekifanya kuhakikisha kwamba lile eneo limekuwa salama na mnaweza kupata matokeo kama ilivyokuwa awali.
Kwanza mabadiliko katika timu ni vitu vya kawaida, kutoka mchezaji hasa kwenye dirisha la usajili kuja mchezaji mwingine. Cha msingi ni kwamba nafikiri kila mmoja anahitaji aboreshe timu yake kuwa imara. Kwa kusema kwamba kwa kumwangalia mechi moja huwezi kumjaji mtu kwa mechi moja fulani kaonyesha kitu kizuri. Kwa hiyo nafikiri ligi inaendelea na muda upo, tuendelee kuangalia na then tutakuja kujua kwamba ni wachezaji wazuri au sio wazuri, lakini nafikiri ni wachezaji wazuri ambao wanaweza kutufikisha pale ambapo Simba tunahitaji tufike.
Anakosekana Henock Inonga Baka Varane ambaye yuko kwenye michuano ya AFCON kule nchini Ivory Coast. Pengine inaweza ikawa na tatizo lolote kwenye safu yako ya ulinzi, lakini pia kiungo Clatous Chota Chama, taarifa imetoka muda sio mrefu kwamba ataungana na timu, anaweza akawa ni sehemu ya mchezo kesho. Tukianza na Henock Inonga.
Nafikiri ni kweli tuna miss Henock Inonga, ni mchezaji muhimu kwetu na ni mchezaji tegemeo katika timu, lakini nafikiri Simba ina wachezaji zaidi ya 20. Of course kila position ina kila mchezaji, kwa hiyo waliokuwepo watacheza japokuwa tuta miss. Kurudi kwa Chama kwetu imekuwa ni nzuri kwa sababu ni mchezaji wetu na ni mchezaji ambaye tunamtegemea. Of course kweli Chama ataingia leo baada ya matatizo yake kumalizika. Swala la kucheza la kutocheza ni swala la benchi la ufundi kuamua nani acheze kesho na nani asicheze kesho.
Nataka kufahamu tu kwa maana ya benchi la ufundi, mnakutana na timu ambayo iliwahi kuadhibu goli 3-2 kwa Mkapa, ilikuwa ligi daraja la pili. Inaweza kuwa ni mchezo wa kisasi kesho.
Nafikiri ni mechi nyingine, hii ni mechi nyingine, mechi ile ilishapita, kila mechi ina approach yake, kwa hiyo hatuwezi kuiongelea mechi iliyopita, tunaongelea mechi ya kesho. Tumejipanga kuhakikisha tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Pengine licha ya kwamba mmecheza mchezo uliopita wa Azam Federation Cup, mmepata muda mrefu kidogo wa mapumziko. Sasa mnarejea kwenye kipindi ambacho mechi karibu kwa karibu, tunaanzia Kigoma, baadaye Tabora, baadaye Dar es Salaam kwenye mchezo dhidi ya Azam. Ratiba bana kwake, lakini pia vivyo hivyo utayari wenu kwenye kipindi ambacho mlikuwa tayari mmepata mapumziko.
Ni kweli ligi iko tight sana. Ukiangalia ratiba yetu tuna mechi karibuni 5 au 4 ndani ya siku 10. Kile inaonekana kila baada ya siku 2 mnacheza mechi. Kwa hiyo unahitaji uimara kabisa wa kikosi na uimara wa wachezaji. Tunalifahamu hilo na ndio maana tuko hapa kuhakikisha tunacheza mechi hizo bila kupata matatizo yoyote.
Mchezo wa mwisho mlikosa baadhi ya nyota wenu ambao hawakuwa sehemu ya mchezo kutokana na matatizo mbalimbali ikiwa ni pamoja na red eyes na vitu vingine vya namna hiyo. Kesho kuna wachezaji ambao watakaokosekana.
Tunamshukuru Mungu kiukweli mpaka tumefika hapa, wachezaji wote kabisa wako vizuri. Ni swala la benchi la ufundi kuamua nani aanze na nani asicheze kesho. Asante sana.
Hizo kama wachezaji, pengine mmejiandaa kiasi gani kuwakabili Mashujaa, moja kati ya timu ambazo iliwahi kupata matokeo dhidi ya Simba miaka kadhaa ambayo imepita? Kama wachezaji, pengine kule kambini mkikaa na namna ambavyo mazoezi ya mwalimu yanaendelea, Nahisi pengine mnaweza mkaibuka na alama tatu kwenye uwanja wa Lake Tanganyika.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tuko hapa salama na sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho. Hiyo uliosema kwamba mchezo uliopita ule nadhani mwalimu kaizungumzia kwamba sisi tunaangalia mchezo unaokuja mbele yetu, na ile mechi ilikuwa ina wachezaji tofauti, timu zilikuwa ziko tofauti kwa sababu wao wako na wachezaji tofauti, sisi pia tuna wachezaji tofauti. Kwa hiyo ukiangalia saa hizi sisi tuna wachezaji wapya na wao pia wana wachezaji wapya. Kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya mchezo wa kesho na sio kuangalia kisasi cha mechi iliyopita.
Tuambie kama wachezaji kiujumla, namna ambavyo mmejipanga kuona wana Simba walisubiri kuiona timu yenu kwa muda mrefu, hususan wana Simba wa mkoa wa Kigoma. Waliona jana walifika mpaka hotelini kiasi cha kutaka wachezaji mtoke kwenda kuwasalimia. Inatengeneza motisha kwenu kiasi gani kuona wapenzi wa Simba mkoa wa Kigoma wanafurahi kwa matokeo mazuri kwenu?
Motisha ipo juu kwa sababu mchezo wetu wa mpira huu unahitaji support na support yenyewe ni mashabiki. Na ukiangalia kwa jana wamejitokeza wapenzi wengi kwa sababu Simba mara ya mwisho kuja huku nadhani ilikuwa ni kwenye ile mechi ya finali. Nadhani walikuwa wamemiss sana wachezaji wao, na pia ni faraja kwa sababu unapoenda ugenini unakutana na support kubwa ina kumotivate kama mchezaji, na natumaini katika mchezo wa kesho watajitokeza kwa wingi kutupa support.
Na kwa sababu ni wachezaji mnaofahamiana hivi, nadhani itakuwa ni mchezo rahisi kwa sababu ya daraja lao na nafasi yao ya chini, au mnaingia mkiamini kwamba pengine mnapaswa kupambana zaidi ya?
Approach iko vile vile. Tunatakiwa tuingie tupambane ili kupata ushindi, haijalishi kwamba tunafahamiana au vipi.